Ni safari ndefu sana ambayo tulianza asubuhi na mapema kutokea Dar es Salaam mpaka kufika Morogoro, tukiwa tumevuka milima mingi sana, lakini pia safari ni safari tu tunafahamu. Lakini siku ya leo kilichotuleta huku Morogoro Kinguruwila, katika eneo ambalo linaitwa shule, ni safari ambayo imetuleta hapa ni kuja kumuunga mkono dada yetu Gladi akiwa na organization yake ya Glad Welfare Organization, na tunafahamu ni mtu ambaye amekuwa akisaidia sana sana watu ambao wapo kwenye mazingira duni, mazingira ambayo hali za chini sana, na watu ambao wamekuwa wakipitia matatizo mara nyingi wakikutana na dada Gladi ambaye wengi mnamfahamu kama katibu wa jamii, wamekuwa wakisaidiwa sana. Sasa siku ya leo katika eneo hili la Morogoro Kinguruwila tumekutana na mzee ambaye alishaanza kusaidiwa mwanzo, lakini pia matatizo yake akaweza kufahamika na akaweza kuwatangazia Watanzania kwamba anahitaji kusaidiwa. Katibu wa jamii ameweza kutufikisha hapa, na siku ya leo ilikuwa ni kukabidhi nyumba ya mzee wetu Abdalla Monera ambaye alianza kusaidiwa na tayari siku ya leo nyumba yake imeweza kukabidhiwa rasmi kabisa, na mengi yameweza kutuleta huku ni kuhakikisha mzee wetu anakuwa katika mazingira mazuri, kwa sababu ukiangalia mwanzo alivyokuwa na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa, na hii yote ni baada ya kuweza kusaidiwa. Na siku ya leo ikiwa rasmi kabisa, Glad ama katibu wa jamii anaenda kufungua organization yake ya Glad Welfare Organization. Mimi naitwa Amirado, behind the camera yuko Director Mo. Karibu sana uweze kutazama ni jinsi gani ambavyo maisha ya mzee huyu Abdalla Monera yameweza kubadilika kwa kiasi kikubwa sana. Hii yote ni baada tu ya kuweza kukutana na dada yetu katibu wa jamii.
Glad ni organization ambayo nimeianzisha kwa lengo la kusaidia kuinua, kuwatoa watu gizani na kuwaweka kwenye mwanga. Mwanzo nilikuwa nafanya kiholela holela, tunaweza nikasema, nilikuwa nasimama kama katibu wa jamii, lakini kisheria nilitakiwa niwe nimejisajili, na licha ya sheria ukijisajili unakuwa na nguvu ya kufikia watu wengi kwa wakati mmoja. Watu wenye matatizo ni wengi, watu wanaoteseka ni wengi. Ukiwa umekaa nyumbani kwako na familia yako mnakula, huwezi ukajua changamoto wanazozipitia watu. Lakini ukiwa unatoka unaenda kwenye miji ya watu, utajua mambo mengi sana yanayowakabili watu, matatizo, shida zinazowakabili watu ni nyingi mno.
Okay, leo umeweza kutoa nyumba kwa mzee wetu hapa. Ningependa kujua taarifa uliipatia wapi na changamoto zipi labda ambazo ulizipitia mpaka ukaweza kutoa nyumba hiyo.
Mara nyingi watu tunapata taarifa kutoka kwa watu wa karibu, majirani, saa nyingine ndugu wanakuwa wamehangaika, wameshindwa, wanatupa taarifa. Taarifa ya mzee nilipata kwa jirani, msamaria mwema ambaye alikuwa anaibeba hii familia sana. Ikafika mahali akashindwa, akanitafuta, nikafika nyumbani kwake. Kwa kweli mazingira ya mzee yalikuwa sio mazuri, sababu alikuwa analala store, alafu chini kabisa kwenye vumbi, na wajukuu zake wanalala chini kabisa. Amebahatika kupata mtoto, lakini kwa bahati mbaya mwanae ana tatizo la akili kama mnavyomuona hapo, naye ana watoto. Kwa hiyo mimi kama mimi niliumia, nikaamua kurudi kwa Watanzania, nikawaomba, naombeni tumuinue na huyu, tumtoe kwenye giza tumweke kwenye mwanga, sababu alikuwa ameshakata tamaa. Alikaa ndani miaka 3 hajatoka nje, miaka 3 hajaliona jua. Siku niliyokuja hapa ndo tulimtoa nje akaliona jua, baada ya kupata wheelchair na ndo alioga. Alikuwa hata kuoga hajaoga miaka 3. Nilimpatia vile vitu, lakini sikuridhika na pale alipokuwa anakaa, kwa sababu kwanza sio kwake, alikuwa amehifadhiwa. Nyumba inavuja, mvua ikinyesha maji yote hapo ndani. Nikaamua kurudi kwa Watanzania kwa sababu sio mara ya kwanza kuwaomba Watanzania tumsaidie mtu makazi ya kuishi na wakanisupport. Kama mnakumbuka kuna nyumba ya kwanza ambayo nilikuwa nimeshatoa ya Jackson, iko hapa kwenye bana yetu kama mnaiona hii hapa. Nyumba tulitoa Dumila ya mtoto Jackson ambaye alikuwa hana pa kuishi pia, na hii ni nyumba yetu ya pili. Watanzania wana upendo sana na wasiokuwa Watanzania pia. Nikaomba kwa nguvu, naomba tumjengee. Tukajenga, japo haikuwa rahisi kulingana na mambo ya tozo. Kusema ukweli hapa nilibananika. Hapa haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana.
Tunafahamu Kila mtu anapoanzisha kampuni ama organization kama hii anakuwa na target ya ni kitu gani ambacho anataka kufikia. Sasa Glad kama Glad Welfare Organization ni kipi ambacho kinaangalia baada ya haya ambayo yote umeyafanya nyuma na sasa hivi ni rasmi umefungua kampuni?
Lengo letu ni lile lile, haliwezi kubadilika. Lengo letu ni kuwatoa watu kwenye giza, kuwaweka watu kwenye mwanga kama ilivyo logo yetu. Logo yetu unaona ina mwanga, alafu ina mkono. Kwa hapa ndo utaiona vizuri. Kuna huu mwanga, alafu kuna mkono. Mwanga huu unatumulika kuangaza pale ambapo watu hawajafika. Sisi tunafika. Lakini huu mkono unatumika kumvuta mtu kutoka kwenye shida. Tunamshika mkono, tunamuinua, tunampa faraja. Kwa hiyo lengo letu ni kuwapatia watu faraja waliokata tamaa. Lengo ni lile lile.
Dada Glad, kuna watu ambao wamekuwa labda wanadhani pengine watu ambao wanasaidia kama hivi kwenye jamii wamekuwa ni watu ambao wanatumia hiki kama kimvuli, labda wanapata pesa nyingi lakini hawasaidii watu kama vile ambavyo inatakiwa. Wewe kwa upande wako unaongeaje kuhusiana na hawa watu ambao wamekuwa wakisema hivi?
Yeah, ukiona mtu anaongea pengine alishaona sehemu kimetokea. Kwa hiyo huwezi ukamzuia kuongea. Kwa mimi mambo yangu nafanya huwa yako wazi. Nikiwa na mgonjwa iko wazi, nimefika hospitalini iko wazi, najenga nyumba imefika hapa, imefikia hapa hadi nakabidhi kama hivi, vitu vyangu huwa viko wazi. Lakini huwezi kumzuia mtu kuongea. Maneno kama haya, changamoto kama hizo tunakutana nazo mno. Kwamba Glad mna hiki na hiki, mtu anasahau kwamba mtu ulikuwa na maisha yako way back. Kabla ya kufanya kazi ya jamii una maisha yako nyuma. Ni vile kuna wengine hatuwezi kujiexpose, ukaanza kujitangaza kwamba bwana mimi na hiki, mimi na hiki, mimi na hiki, sio maisha ambayo tumeyazoea tangu mwanzo. Kwa hiyo mtu akija kukuona sasa hivi unasaidia jamii, anaona huyu anasaidia jamii ili ajiinue kimaisha. Pengine ulishainuka tangu huko na wewe umejisikia kuwashika wengine mkono na wewe uwainue, lakini mtu anaona kama unataka kutumia pale kuinuka. La, kwa yule anayehisi, mimi namkaribisha kwenye kazi ya jamii. Kwa kweli aje tu atajionea. Kama kuna faida kuna hasara, yeye namkaribisha. Nasi tutamshika mkono pia.
Wito sasa kwa Watanzania.
Wito kwa Watanzania ni kujitoa. Watu wanaoteseka ni wengi mno. Watu wenye shida ni wengi mno. Ukitembelea kwenye mahospitali utagundua. Yaani unaweza ukalala nyumbani kwako umetulia, una hili wala lile, unashangaa umetumiwa mtoto ameoza kuanzia kwenye kiuno kwenda chini. Unaamka unawaza hivi, mimi mbona wanangu ni wazima, nimemlipa nini Mungu? Unanyanyuka usiku ule ule, unawasha gari, unaenda kumfuata mtu ambaye umepigiwa na tatizo. Kwa hiyo kikubwa tujifunze kutembelea mahospitalini, tujifunze kutembelea watu wenye shida ili tuweze kutambua ukuu wa Mungu, ili tuweze kujua nini Mungu amekitenda kwetu. Maana kutupa uzima ni jambo la kumshukuru Mungu mno. Yaani kupata uzima ni jambo la kumshukuru Mungu. Unamshukuruje Mungu wako? Kwa kwenda klabu, kwa kwenda baa? Hapana. Unatakiwa umshukuru Mungu kwa kumshika mkono mwingine naye ainuke, ili hata akikaa aseme kweli fulani alinisaidia. Kweli Mungu yupo. Yaani Mungu huyu ameniletea malaika wa kunisaidia. Aweza kushukuru moja kwa moja. Atasema ni Mungu kampelekea malaika wa kumuinua.
Nasema asanteni kwa kuipokea familia hii na kuisaidia misaada kama hii. Mmejitahidi na nashukuru sana. Nasema kwa dini yetu, nasema alhamdulillah rabbil alamin. Nasema asanteni, Mungu awajalie heri na baraka kwa kuipokea familia hii ambayo yenye mazingira tarishi. Kwa kweli tumeishi kwa muda mrefu, majirani na ndugu zetu wakubwa, wenyekiti, hata diwani ambaye alidiriki hata kutusaidia msaada, akatoa riziki. Kwa kweli nasema asante sana kwa wakubwa waliotusaidia, na asanteni pia na nyinyi mlioipokea hii familia mkaguswa na mkatekeleza. Mzidi kuendelea na imani hiyo, si kwetu sisi tu, hata kwa wengine pia. Tuwe pamoja kushirikiana na kusaidiana misaada kama hii. Nawashukuru sana kwa kunihifadhia mzee. Tulikuwa tukiishi kwenye hali duni, mpaka sasa hivi tunafikia kuingia mwenye jengo kama hili na kulala mahali Ambapo panaeleweka. Hata binadamu wenzio akisema nende nikamuone mgonjwa, anasema Mungu asante. Kwa kweli mzee yuko kwenye rehema njema, kwa sababu tulikuwa tunaishi isivyo kibinadamu kabisa, ubinadamu yani tokea wazee hata hao vijana wa sasa hivi. Kwa kweli kwetu kulikuwa kunatia aibu. Wengi walikuwa wanapenda wamuone, lakini wengine walikuwa wanaogopa, yani maana wakiingia wanajisikia simanzi sana. Wengine hata machozi walikuwa wanatoa. Na mpaka na kuniuliza kabisa, huyu mzee amezaa? Huyu mzee ana familia? Nikaambia mzee amezaa, lakini watoto tupu walisomeshwa na wanakijiji, ambayo ni kina mama waliojiunga kwenye vikoba ndio waliwasomesha watoto, na mpaka hivi ninavyosema na watoto hao na kajukuu haka kamoja ndio wao wanasoma, lakini bado wako kwenye himaya majirani. Mwenye kujisikia vibaya ametoa kalamu, ametoa daftari, vifaa vya shule vyote. Majirani wanajitolea, kilo hii mkamkorogee babu na vijukuu. Umeona? Sasa tulikuwa kwa kweli ni huruma, ukiingia kama ukumwaga machozi au kama ukusikitika katika nyumba yangu, basi hautasikitika na hautalia tena. Kwa hiyo mimi nashukuru majirani ambao walikuwa wao wanasema hapana, huyu ni baba yetu, tutamshika huyu. Ni baba yetu ambaye kama ni baba yetu wa nyumbani. Kwa hiyo wale majirani walipojisikia vibaya ndio wakaanza kutupashia habari kwa ndugu zetu hawa. Na wao walivyosikia hawakurudi nyuma, walifika ili wajionee wenyewe, na walipojionea wenyewe ndio walipotimiza imani ya Mungu. Nasema Mungu asante. Kwa hiyo shukrani nyingi ziwafikie nyinyi mliofika hapa na hata wa nyumbani. Tatizo la mzee huyu, familia imetubwaga. Wakati sisi tupo na afya zetu, mzee huyu walikuwa akimjua kama ni nani. Alikuwa anasaidia mashida, mashuhuri ya aina mbalimbali. Alipokwama kuzama ndani, mwaka wa 5 yumo ndani, walinawa mikono. Hatujui nini wala nini zaidi ya majirani kujitolea kwa kila hali na nguo kutuchangia za kujifunika, kuvaa, watoto, chakula, yani wanajinyima wao, wanasema tumechemsha muogo leo, pelekea mzee muoneo, kachai aka, kamuogo aka. Nikiwa hospitali wamepika vitu, jamani wapelekeni wale wagonjwa. Basi maisha yetu kwa kweli ni duni, ni tarishi mpaka tumefikia hapa kwenye hali hii. Mmetusaidia na mmetupokea. Tunasema Mwenyezi Mungu awabariki sana, mbarikiwe na Bwana. Nasema asanteni sana. Karibuni sana tena karibuni.
Kama umemaliza kila kitu.